Jambo la pili, kwa nini imani yetu hujaribiwa? Ni kwa sababu Mungu angependa ajaribu kupima na ili aelewe ni nini ambacho kiko katika ndani ya mioyo yetu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 8 mstari wake wa 2, neno la Mungu linasema maneno haya, Kumbukumbu la Torati, ya kwamba God take us through the storms in order for him to test what is in our heart. Na the Bible say na kwamba nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyekuongoza miaka ile 40 katika jangwa, ili akukweze kukujaribu kuyajua yaliyo ndani ya moyoni mwako. Yawezekana wewe haujui ni nini kilicho ndani ya moyo wako kabla Mungu hajakuaminia ushindi na mambo ambayo unatarajia na unaoomba akubariki nayo, ni lazima apime aone kama moyo wako kweli uko na nini. Moyo wako unampenda yeye mwenye baraka ama unapenda baraka za Mungu? Kwa hivyo Mungu hutupitisha katika dharuba na bahari ambayo imechafuka, na ili kitu cha kwanza idhibitike, kujulikane ni nini ambacho kiko ndani ya moyo wetu. Unapobarikiwa, naomba ya kwamba usishikamane na baraka ya Mungu, shikamana na Mungu wa baraka, naye Mungu atakubariki. Jambo la tatu, kwa nini bahari ya maisha yetu huchafuka? Ni ili Mungu ajidhihirishe ya kwamba yeye ndiye Mungu pekee, hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye. He want to prove himself. He want to prove his power. He want to prove his mighty in the name of Jesus. In the book of Isaiah chapter 45 and verse 5, this is what the Bible says. Isaiah chapter 45 and verse 5. Biblia inasema maneno haya ambayo ni ya kutia moyo. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua. Bwana atukuzwe sana. Biblia inasema ya kwamba Mungu wakati mwingine angependa na ili uweze kumtambua kama Mungu pekee. Hapa duniani tuna a lot of connection, tuna mambo mengi na tuna watu wengi tunaowajua, lakini nataka kusema ya kwamba kama Mungu anataka ajidhihirishe kwako kama Mungu pekee, bahari itachafuka na ili neno hili liweze kutimia katika maisha yako. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Inawezekana uko na watu ambao unaowatumainia, inawezekana uko na watu ambao unaowatarajia wakusaidia ama wakujue na ili wakupeleke mahali ambapo unakusudia, lakini wakati mwingine Bwana huchafua bahari na ili tuweze kujua ya kwamba yeye ndiye Mungu. Mimi ni Bwana wala hakuna mwingine. Nataka kuomba pamoja na wewe katikati ya mambo unaoyapitia. Yawezekana bahari yako imechafuka, afya ya mwili yako ikazorota, bahari ya maisha yako ikaweza kuharibika na kuyumbayumbika, na ili ukapoteza kazi uliyokuwa nayo. Jipe moyo, maana majaribu hayo sio ya kukuangamiza, lakini majaribu hayo yako na makusudi ambayo Bwana Mungu angependa kuyatekeleza katika jina la Yesu. Mungu, nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu na hata msikilizaji wangu. Naomba ukaweze kumbariki, katuliza bahari ya maisha yake. Uliweza kutuliza bahari wakati Waisraeli walipopitia katika bahari, uliweza kutuliza bahari wakati mitume waliweza kupitia katika bahari, nawe ukaituliza, na kwa sababu at your command the storm ceases, katika jina la Yesu. Tuliza mawimbi ya maisha ya mpendwa marafiki yangu anayenisikiza na kunitazama, umbariki, umuinue katika jina la Yesu. Mungu aweze kukubariki na hata kutenda mema. Neema ya Bwana ikutoshe. Na ninataka kukuhakikishia jambo hili ya kwamba bahari haiwezi kuchafuka milele. Ngojea muujiza wa Bwana, maana atakufurahisha, atakutengeneza, atakuimarisha baada ya mambo hayo unayoyapitia. Jipe moyo mpendwa, maana ni kwa jina la Yesu na kutakia mazuri. In Jesus mighty name. Amen and amen.